Lakini siku nilioalikwa kwenye hicho chombo ambacho ni ngumu tena kunialika, nilikutana na mtu ambaye simjui, tukasalimiana, sikujua na kitu kingine ambacho cha maana. Tulivyoingia kwenye live ile, tulitizamwa na watu wengi sana, watu wengi sana walitutizama. Mi nilitetea msimamo wangu na nikaonesha na nikaeleza nilivyokuwa najaribu kuwa na ushirikiano wa hicho chombo, lakini hakuna chochote cha maana katika hicho chombo ambacho kinafanya kazi hiyo. Lakini nikasema labda kwa sababu kaja mkurugenzi mwingine kunaweza ukawa kuna jipya. Mi nilifika kwa yule mkurugenzi nikazungumza naye. Nilifika kwa yule mkurugenzi nikazungumza naye. Nukta zilikuwa mbili. Utaratibu wa mkurugenzi huyo na chombo chake ilikuwa ni rahisi tu. Bwana, si tuoneshe mti ni huu hapa, unachofanya ni moja, mbili, tatu. Swali langu lilikuwa ni kwa nini na kwa sababu gani nichukue taaluma yangu nikupe wewe? Akaniambia mimi ndo mjuzi, mimi ndo profesa. Nikamwambia vizuri, faida ya uprofesa wako kwangu ni ipi? Faida ya profesa wako kwenye nchi yangu ni ipi? Natokea uwe profesa kweli, unasoma ni profesa na unafundisha, ulichovumbua kilicholeta tija kwenye taifa langu ni lipi, ni ipi na ni dawa ipi tofauti na dawa hizi za miti ambao umesomea utaratibu huo ni ipi? Akasema hakuna, tuko kwenye tafiti. Huu ni mwaka wa ngapi? Kwa nini utuamini? Likaja swali hilo. Sasa nikaona ni swali haliwezekani. Nikamwambia bwana, hii kitu haiwezekani, labda tumia nguvu, lakini kwa akili ya kawaida ni sarende taaluma yangu kwako, halafu mimi nikakae nyumbani hivi, unaweza ukanipa mkeo nikakaa naye nyumbani? Sasa mbona unaniambia vitu vya kitoto, mtu mzima unaongoza taasisi, unaniambia vitu vya kihuni vya mtaani. Kama umetunyima basi sitakukomoa. Hamna neno. Sasa kunikomoa ndo nini? So, mimi sina ninachokuomba. Nilistahiki kuomba kipindi kile nafanya research kwa sababu nilikuwa nahitaji sana, nilikuwa nahitaji mafuta maana si tunatumia dawa za miti. Kwa hiyo wenzetu wanatumia dawa za kimagharibi ambazo zinaongozwa na mfumo wa vipimo. Kwa hiyo lazima uwe, unaposema umeweza, lazima uende kwenye akili yake, kwenye upande wake. Lazima uprove kwa kile ambacho yeye anakiamini. Kwa lazima uangalie CD4, CD8, viral load, figo, ini na vitu vingine vyote vile uviangalie. Sasa kipindi sina pesa nilikuwa natumia, mimi nakupa dawa bure, wewe unapima, nachukua ule ushahidi. Ndio ilikuwa njia hivyo. So bila hivyo unaenda kumwomba mtu anakueleza mambo ya ajabu, kwa sababu wewe ni muhitaji, inakulazimu ukubali yale mambo ya ajabu au yasikie. Sasa nikaona nitakuwa naambiwa vitu havina maana. Kwa hiyo nikachukua ushahidi huo na nikawa nawapa. Ugumu ukaja hapo. Ndio akasema basi kama hivyo ndivyo, akaamrisha wale wenye TV ile, bwana nyie mkimwalika tena Msigwa tutapambana.